Kwa jina ninaitwa Ludovick Christian Chogwe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Miganga, kata yetu ya Mkonze na jiji la Dodoma. Nina muda ni awamu ya pili sasa, nilianza 2014, to ilipofika 2019 nilirudi tena. Wananchi waliniamini, nilichofanya 2014 19 wakaona kinafaa. Na waliniamini kwa kweli, kwa sababu sikupata mimi. Mtaa wetu una watu wengi wenye uwezo mkubwa wa kuongoza, lakini waliamua kuanzia kwenye ngazi ya chama, waliniachia wakasema wewe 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 endelea. Wapo wazee, vijana wenzangu, tena hapa sisi tuna watu wa vyama pinzani, lakini wote walisema endelea. Kwa hiyo waliniamini. Hasa kuna vitu ambavyo kwa kweli mimi pia ukiniamsha usingizini ninajivunia, ni mojawapo kwanza amani. Mtaa wetu wa Miganga pamoja na nini ulikuwa ni mtaa wenye vurugu kwa maana ya udokozi, ujambazi na nini, lakini tunajaribu kukimbizana amani na kuwepo. Lakini la pili, na hili wananitambua, lakini la pili ambalo ninapenda sana, nilishindwa mengine yote, lakini kwenye swala la kulinda ardhi ya watu, kwa kweli hili watu wenyewe wananipongeza kwamba angalau kwa kitendo cha namna tulivyowashirikisha hadi hatua za upimaji na nini. Na sisi huku bahati nzuri tulichofanya sisi tulipima ardhi yote ya kwako, tunakupimia viwanja vikitoka 10 vyote vya kwako, sisi tunachotaka ulipie gharama tu za upimaji zile. Kwa kuna watu walikuwa maskini lakini walikuwa na maeneo. Sasa hizi wanazungumza lugha nyingine, wanazungumza lugha nyingine kwa sababu location yetu viwanja pia viko bei za juu. Ehe. Kwa hiyo kwenye ardhi nimejitahidi sana. Lakini kwenye jambo lingine ambalo pia na nini, kwenye miundombinu. Miundombinu mtaa wangu ulikuwa hauna. Mimi ni wakati naingia Miganga nzima ilikuwa haina umeme nguzo hata moja. Miganga nzima yenye wakazi zaidi ya 5,000 sasa ilikuwa haina nguzo hata moja. Lakini hivi ninavyokuambia, nafurahi kuambia umeme umeenea kwenye maeneo mengi. Zimebaki tu kaya chache ambazo zinahitajika. Kwa hiyo hilo pia kwenye miundombinu hivyo. Lakini kwenye maji pia, si wakati naingia mimi tulikuwa tunatumia visima hivyo vya kiasili, na hivyo vilivyochimbwa zamani vilikuwa vimekufa. Kwa hiyo tulichofanya sisi tulianza kuhangaika kwa kushirikiana na watu wa DUWASA. Maji yakawa yanakuja, tunavuta maji, wanavuta wananchi mmoja mmoja, wanavuta, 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 na hivi tukashughulikia hata ili mradi wa bomba ile ambao limeenda kituo cha afya Mkonze. Ni kwa nguvu na ushirikiano ambao tumefanya na mheshimiwa mbunge na diwani, tukakupeleka pia mitaa mingine, lakini ulianzia chanzo kilianza kwenye mtaa wetu. Awamu ya tano ilikuwa ni awamu ya kazi pia, awamu ya kazi kwa nguvu. Mimi nilichojifunza, kulikuwa kuna mbwembwe, ilikuwa ni kazi zinasonga mbele. Ilikuwa yani amri ikitoka, niseme uongo, ilikuwa amri ikitoka sisi wote ni kutekeleza kama ilivyo sasa. Kwa kweli awamu hii ilituamsha, awamu hii wananchi walielewa pia sana. Na kwa kweli waliunga mkono kwenye awamu hii. Mheshimiwa Rais, mimi ni mtu mdogo sana kumwambia kitu chochote, lakini kwa sababu anatawala nchi, taasisi kubwa, nchi ni taasisi kubwa. Kwa hiyo kwa shida ya mwananchi mmoja mmoja, ukiacha ya mambo mengine, kwa kweli kazi zinafanyika kupitia chama chetu, kazi zinafanyika, na bahati nzuri rais ni taasisi tu pia. Kwa hiyo huwa akitoa maagizo wengine wote tunatekeleza mpaka chini. Kwa hiyo bado mimi naisifu serikali yetu, bado iko makini na inafanya kazi kwa makini na mambo yanaenda kwa nguvu zote, na Mheshimiwa Rais yuko vizuri. Ukitaka kuona, cheki namna anavyoweza kushirikisha baadhi ya makundi na namna ya kuweza kuongea nao na nini. Nashuhudia leo pia alikuwa anaongea na wakina mama, anakaa na kina mama anashare. Wamama ndio wameshikilia mambo kwa sasa, lakini wamama wanajua mengi tu. Kuna usimdharau mama, mama anafanya kazi vizuri na mama anaweza, na ukitaka kuona hilo, ona kwa baadhi ya mawaziri wachache wana mama ambao wapo, unaweza kuona impression yao na mawaziri wanaume. Kwa hiyo wamama bado wanahitaji ule usawa 50 kwa 50, bado wanahitajika na wanafanya mambo makubwa ambayo yanaonekana. Kwa hiyo Mama Samia pia anafanya kazi kubwa. Mimi binafsi namuunga mkono na naona anatosha na anafaa kabisa kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli sifikiri sana, kwa sababu uongozi ni wa kupokezana vijiti. Mimi binafsi ninafurahi na nitafurahi kama wananchi watakubaliana kwa ridhaa yangu kwamba angalau nikimaliza awamu hii nipumzike. Tunazo kazi nyingi za kufanya pia. Ninapopumzika mimi siendi kupumzika kama mstaafu. Naenda kupumzika, kuna kazi za chama, Tunaweza kuwa kiongozi wa chama huko na bado kijana pia mimi naweza kuongoza taasisi kama za vijana, wazazi na mambo mengine. Kwa hiyo binafsi kuwa mwenyekiti tena sifikiri, kwa sababu wanaojua kama natakiwa niendelee au nisiendelee ni wananchi, lakini binafsi mimi ukiniuliza mpaka sasa ninaona nilichowafanyia wana Miganga kinatosha kuwa mwenyekiti wao. Changamoto kubwa, unajua ukiwa kiongozi wewe unakuwa mbele, wananchi wako wote wanakuwa nyuma, wanakutegemea. Kwa hiyo lakini unapokuwa kiongozi kama kwa taasisi kama hii ya mtaa, maana yake humu kuna wapagani, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna wazee, kuna vijana, kuna maskini, kuna matajiri, kuna wasomi, kuna ambao hawajasoma, wote wanahitaji hekima zako. Kwa hiyo dawa huwa ni kuwashirikisha. Nisiseme uongo, mimi binafsi sikupata changamoto yani mpaka ifike nianze kujuta kwa nini nilikuwa kiongozi, kwa sababu nina uwezo wa kuwashirikisha watu. Pale ninaposhindwa na wakimbilia wazee, kuna shida gani? Ninaposhindwa kama swala linahitaji wasomi, natumia wasomi kwamba njoni tunashauriana. Kama swala linahitaji taasisi hizi nyeti tatu hasa za viongozi wa dini na wa kimila, ni vizuri sana kuwashirikisha, kwa maana kama litahitaji wa Kristo, kama litahitaji Waislamu, kwa sababu hii nayo moja usipoiweka vizuri inaweza ikaleta changamoto. Dini au mipasuko ya dini inaweza ikaleta mchafuko wa amani. Kwa watu hawa pia wote tumekuwa tukishirikishana nao na tukishirikiana nao. Lakini ukiacha hivyo tu, lazima wafanyabiashara ni watu ambao huwa wanakuja, wanaweza kuamua kukupanda mabegani wanavyoweza kuona. Tunaona mabaa, unaweza kukuta mzigo ukafunguliwa mpaka asubuhi. Mtu huyu hajioni kama anakosea, lakini huwa tuna namna nzuri ya kukabiliana nao. Na mimi nikiamua kukabiliana sio namkabili mwenyewe. Ninatumia hekima pia za, naweza nikaamua kumtuma mzee yote, bwana hebu mwambie huyu kuna 1 2 3 kabla sijakuchukulia hatua zozote. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wa Miganga wamenipa ushirikiano, wa mama kwa wa baba, wazee kwa vijana, wamenipa ushirikiano, na ndio maana naona kazi imekuwa rahisi kwangu. Na ndio maana sisi hatuzungumzi mambo ya migogoro. Kila inapotokea mgogoro fulani sisi tunazungumzia kama fursa ya sisi kukifanyia kazi na kusonga mbele. Wasiogope kazi ya taasisi, wasiogope, ili mradi wewe unajua unaenda kufanya nini. Kama mtu anajua anataka kuwa kiongozi ili nikapate maslahi, huyo atateseka sana. Lakini kama anataka kuwa kiongozi awe mtumishi wa watu, wala hatapata shida, kwa sababu muda wote ataamshwa kutumika. Kazi hizi zinachosha. Ukiwa unaumwa, wananchi wapo wanataka wewe uwahudumie. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta, lakini mwananchi wakati mwingine jambo dogo anaweza kaja mkali kweli kweli. Sasa sio lazima kila dakika ubebe fimbo ya chuma kumuongoza mtu. Kwa hiyo wakati mwingine najifunza, ukiwa kiongozi unahitaji kuwa mnyenyekevu pia. Mwananchi anaweza kaja mkali, wewe unatakiwa kujishusha. Na wakati mwingine ili mambo yaweze kwenda sehemu, unaweza ukatoa jamani maelekezo, naombeni pafanyiwe usafi hapa na nini, kwa kuta watu wanaendelea kupachafua. Kwa hiyo lazima uende kiongozi umevaa ngozi ya uongozi ili kuwafanya watu wale watekeleze jambo lile na baadaye uwafanye wawe marafiki zako. Toka kipindi hiki kwa kweli tumeanza, mtaa wangu ni mmoja ya mitaa ambayo ilikosa kabisa huduma hii ya umeme, kwa maana ya nishati kwa ujumla. Lakini siku hadi siku kupitia barua na maombi mbalimbali na juhudi za wananchi mmoja mmoja, tumefanikiwa sana kupata huduma hii. Nguzo za umeme zimetapakaa na kila sehemu kama unavyoona viwanda vipo vinatumia nishati ya umeme na nini, kwa mambo yanaenda vizuri. Na hivi karibuni tu kwa mwezi Machi tumepokea nguzo zaidi ya 180 ambazo zimetembea kwenye mtaa wetu wote na zimechimbiwa na nyingine wanaendelea kuchimbia kwa ajili ya kupunguza ukata huu wa nishati hii ya umeme, na mambo yanaenda vizuri. Saizi mkandarasi yuko uraiani anaendelea kufunga nyaya, na baadhi ya maeneo pia ambayo yalikuwa magumu na nini wanaendelea pia kuchimbia zile nguzo, lakini zoezi linaendelea vizuri. Kwa 70% umeme umetawanyika mtaa mzima. Tunayo mapungufu machache, na kwa sababu mtaa wetu pia unakuwa, maeneo mengi yamepimwa yanahitaji kujengeka, kwa bado tuna zoezi la kuhitaji nguzo chache kwa ajili ya kuongezea umeme, na tayari tumeshaongea na meneja, na kwa hiyo ameshatuahidi kwamba kuna mradi unakuja tutapewa kwa ajili ya kumalizia maeneo yaliyokuwa yamebaki. Kwa changamoto ya umeme kwenye mtaa wangu sio kubwa kama ilivyokuwa inahitajika hapo awali. Asante. Kwenye mtaa wangu wa Miganga tumepima viwanja vinavyofikiwa 2035, na kati ya hivyo viwanja 2035 tumekuwa na changamoto kadhaa. Viwanja zaidi ya 200 Vimepitiwa na mradi wa SGR Stiegler's Gorge, huu umeme wa kutoka kwenye maporomoko ya Mwalimu Nyerere, na viwanja pia zaidi ya 200 tena vimepitiwa na mradi wa umeme wa SGR ambao pia umekatisha kwenye eneo letu. Kwa hiyo ukivitoa hivyo takriban viwanja kama vinaenda 500 500 hivi vimeguswa na miundombinu. Lakini viwanja vyote vilivyobaki 1000 na pointi kama na 600 hivi vinahitaji hati, na mpaka sasa watu ambao wamekwisha kulipia na kwenda kuandikiwa barua kwa ajili ya hati wanazidi 600. Nifurahi tu kujulisha kwamba wiki hii nimepokea barua kutoka kwa kamishna ambayo inaonyesha orodha na idadi ya watu ambao wanahitaji kupata hati zao ambao zimekamilika siku ya Jumamosi ya tarehe 12 mwezi wa 6 huu kuanzia saa 3:30 asubuhi pale shule ya msingi Mkonze. Kwa mimi binafsi kwenye mtaa wangu nina wakazi ambao wameshaniletea kamishna zaidi ya 94 ambao tayari mpaka sasa hati zao ziko tayari.